Kafara. Baada ya kafara nitazungumzia Freemason na sekta za kiuchumi, yaani Freemason na jinsi gani Freemason watakufanikisha kiuchumi.
Okay, bwana, karibu tena katika chaneli yetu ipendwa kabisa ambayo inakuletea matangazo yetu moja kwa moja. Hii ni Amazing TV. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha utabonyeza alama ya kengele ili upate notification soon ambazo zitakapokuwa hewani. Kumekuwa na kisa ambavyo vinashangaza kwamba saizi dunia imekuwa na watu wengi sana, wachungaji wakichukua dini kama ni mwavuli wa maovu. Aliyopo ni mwanachama pia na anaongoza dini. Atatuambia kwa nini masharti hayo wengi wanakosea, kwa nini chama kinakuja kuwapa watu adhabu kubwa kubwa. Leo tutaenda kupiga naye story namna ya kafara, kafara gani zinafaa na kafara zipi zitakupa utajiri wa mapema. Achana na utajiri tu, kafara ipi ni sadaka barikiwa kwa Mungu na inakubalika. Wewe ambaye unakubali kabisa, basi hakikisha kwamba maskini kuendelea kuitwa mbwa sio mchongo. Tunaenda kupambana na umaskini. Bwana bro, habari ya saizi?
Bahati shukamili, bahati shukamili, bahati shukamili.
Bahati shukamili ndio salamu gani mheshimiwa?
Kuomba kibali kwa jini Lucifer aweze kukuruhusu kuzungumza siri. Sio kila mtu anaweza kuzungumza siri, ni sisi mapatra tu, si kitu cha kitoto. Kwanza kabisa nilikuwa nilizungumzia mada ya unabii nikamaliza. Nazungumzia kafara. Baada ya kafara nitazungumzia Freemason na sekta za kiuchumi, yaani Freemason na jinsi gani Freemason watakufanikisha kiuchumi. Unajua Freemason kuna sekta za kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni na kijamii. Sekta za kisiasa siwezi kuzungumza, sababu mambo ya siasa siwezi kuzungumza, nazungumzia mambo ya uchumi, mambo ya pesa. Baada ya uchumi naweza nikazungumzia mambo mengine ya kijamii. Unagusa nini? Nazungumzia kafara. Kwanza kafara in English inaitwa sacrifice. Kwenye lugha yetu inaitwa gafa. Gafa. Kuna lugha nyingine inaitwa mema, melma. So mema, melma. Ehe. Kuna lugha nyingine inaitwa nyela. Nyela. Freemason ni kwanza kabisa ni sadaka ambayo unaitoa ili upate kitu fulani, kwamba una wish. Kabla sijazungumzia maana yake vizuri, ni kuliko kwenye Abrahamu alivyomtoa Isaka. Alimtoa Isaka ili Mungu ampime imani. Kwa hiyo Mungu alitaka kumpa kitu fulani kikubwa zaidi Abrahamu. Ndio maana baada ya kutoa sadaka Mungu alimwambia kwamba wewe utakuwa ni kama nyota za angani, kwamba utapata uzao wako utakuwa kama nyota za angani. Na kweli Isaka alipata vizazi vikubwa zaidi. Na tukizungumza Kaini na Abeli, Abeli na Kaini waliambia walitoa sadaka. Kaini alitoa sadaka nzuri, Mungu alimpendeza na ikambariki. Lakini Kaini hakutoa sadaka nzuri kama Abeli. Ndio maana alimwonea hivi mwenzake akamuua. Kwa hiyo sadaka au sacrifice ni kafara, ni sadaka ambayo unaitoa ili upate kitu fulani. Kwa mfano, kwenye chama cha Freemason kuna kafara kuu tatu. Kafara ya mwandamo, kafara ya kwanza kafara ya uzinduzi ya mwandamo. Kuna kafara ya ulinduzi na kafara ya mametro. Kafara ya mametro ni kama ni kafara ambayo kwanza naanza na kafara ya chini, kafara ya uzinduzi ya mwandamo. Hii ni kafara ya kujiunga. Huwezi kujiunga chama cha Freemason bila kutoa kafara ya uzinduzi ya mwandamo. Ambapo kafara ya uzinduzi ya mwandamo kwanza kuna majini ambayo yanahusika, kuna jini Amriyati, kuna jini Zohali, kuna jini Boha, kuna jini Amanda, kuna jini Lucifer, jini mkuu yupo humo ndani, kuna maruhani ambayo majini ruhani ambayo yanahusika. Kawaida hii kafara ya uzinduzi ya mwandamo ni kafara ambayo mtu ambaye sio mwanachama, cha kwanza kabisa inabidi awe ameshafanya utakaso. Utakaso huwa anafanya kwa chumvi, mchanga wa kaburini au mchanga wa njia panda, kwa udi na ubani. Baada ya utakaso ndio tunamruhusu atoe kafara ya uzinduzi wa mwandamo. Na kafara hii anayetoa ni metro mwenye cheo kama changu mimi. Ina maana mtu yeye jukumu lake ni kuandaa mbuzi. Kama labda yuko nchi za Uingereza au mtu labda yuko China, yeye labda atume pesa ya mbuzi. Kutuma pesa ya mbuzi, alafu mametro, mapatra, sio metro, mapatra ndio tunamtolea kafara. Kwa hiyo kafara hii anachinja mimi mwenyewe au mtu ambaye ana cheo kama cha kwangu katika chama chetu cha Freemason. Kwa hiyo ukishatoa kafara ya mbuzi, nikisha kuchinja, na maana kwamba Hii kafara hii itakukabidhi na majini yetu ya Lucifer. Ina maana majini yataanza kukufuata wewe uko ulipo, kama upo nchi gani au upo mkoa gani, basi kuna ibada ambayo utafanya kuhusu kuombea. Cha msingi kuwe kuna jina lako, kuwe kuna picha yako na kuwe kuna kitambulisho chako. Na majini huko utakuombea na wewe pia huko ufanye utakaso. Ina maana kuna connection ambayo itakuwepo. Unajua majini yanaona mtu yeyote yule. Kwa hiyo yatakusimamia na utajiunga na chama cha Freemason. Hii kafara ya uzinduzi wa mwandamo ni kafara ya kujiunga tu. Kafara ya pili ni kafara ya nimezungumza, ni kafara ya ulinduzi ya mwandamo. Kafara hii tunategemea kwamba wewe hapo ushafanikiwa. Ina maana kwamba ni kama Coswek, umetoka kwenye chama, kwenye uzinduzi ya mwandamo, umetoka kafara. Kafara tumechinja wenyewe, nalisho wenyewe mapatra. Tumekuunganisha na majini yetu. Tumekutakasa sababu huwezi ukajiunga na chama hujatakaswa kwa kafara. Yaani majini yanataka kafara. Huwezi yani eti uwe Freemason bila majini kafara. Hicho kitu hakipo. Majini.
Kwa nini jini mnapenda sana kulilisha ubani? Tunaona hata dini mbalimbali viongozi wanatumia ubani, utakuta kwamba tunafukuza mapepo na kuleta baraka. Kwa nini majini yanapenda sana ubani na kwa nini fedha pia zinawekwa kwenye ubani?
Jini kwanza halili ubani. Jini ubani linavutiwa. Majini huwa yanapenda sana harufu ambayo ipo kwenye ubani. Mara nyingi majini ambayo huwa pale ni majini ya Afriti. Huwa yanakaa katika ubani, au majini ruhani na majini zoha, majini zohari wanakaa katika ubani. Ndio maana huwa wanavutiwa. Kuna baadhi ya madhehebu mengine, sitaji hapa ni dhehebu gani, huwa majini haya hayo wanatumia katika kuweka, katika kuyavutia. Kwa hiyo hivi wewe utajitakasa, maana kama unajiunga na chama chetu cha Freemason inabidi uwe na ubani. Ubani huo utakuwa unanuia pale, unakuwa unaweka chumbani kwako, umekaa kama hivi ghetto au chumba chako, umekaa chumbani unakuwa unaweka ubani, unakuwa unazungumza maneno fulani. Huku na sisi huku mapasta tunatoa kafara yetu. Kwa hiyo kuna connection pale ambayo itakao kuwepo, ambayo majini haya yataanza kuingia taratibu. Inaingia taratibu kwanza kukusaidia kukuwezesha. Ndio kafara hii. Kafara ya ulinduzi wa mwandamo it means kwamba umeshafanikiwa, umeshatoka kafara hii, ishatoa, ishamaliza, unaingia katika kafara ya ulinduzi wa mwandamo. Hii it means kwamba ushakuwa kwa mwanachama. Maana kama ni shughuli za kiuchumi umeshafanikiwa, unatakiwa utoe sadaka kushukuru majini Lucifer. Kafara ya mametro hii ni mametro wenyewe watakuagiza kutokana na masharti yako, kama utapangiwa labda kila mtu huwa anapangiwa masharti. Kuna siku nitaja kuzungumza masharti tu. Kutokana na pangiwa wewe sharti lako ni kulala nali njia panda, sharti lako kulala kaburini, sharti lako ni kutuletea, ni kuchinja kuku, ni kufanya hiki. Ina maana hii pia nali kafara metro anaitoa hii kafara ya tatu. Hiyo.
Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Naomba unipe siri moja ambayo mmetuambia mambo hatari ambayo bado mnaifanya, kwamba mchanga wa kabrini, mchanga kabrini, tena umesema kaburi la tajiri hapa na watu maarufu. Ule mchanga unasaidia vipi mkichanganya na hivyo? Umetuambia kwamba kuna vitu mnachanganya ndio mtu anafanikiwa na kuibeba nyota. Mchanga au kaburi la mtu maarufu unasaidia vipi kwenye kupata utajiri na kufanikiwa kimaisha?
Ngoja nitoe kwanza miwani. Kwanza kabisa ni heshima. Siwezi kuzungumza mambo ya mchanga bila kuvua kofia. Mchanga kaburini ni kwamba mchanga, unajua kaburini ni sehemu ambayo kuna utajiri mkubwa. Utajiri watu hawajui siri zake. Utajiri uko makaburini. Ndio maana majini yanakaa kama makaburini, afriti wa kaburini ndio yanashika utajiri na njia panda. Lakini kaburini sasa, sababu kaburini ni watu ambao wameshakufa, walikuwa na idea za maisha. Mtu alikuwa anataka labda apate gari, lakini kwa sababu ya kifo kimemchukua, basi zile ideas zinaendelea kukaa pale, zinaendelea kuelea. Wenyewe mweze mkaziona, zinaendelea kuelea makaburini. Kwa ukisha na ule ufikra, ule ubunifu wa mtu ambao aliyekufa, kipaji chake alichokuwa nacho, kuna majini waga yanakaa pale, yanasubiri watu waje kuchukua. Hii watu waga hawako kwenye chama, huwa hawawezi kuchukua utajiri vile. Kwa mchanga wa kaburi, siri yake utauchukua, ukichukua mchanga wa kaburi pale, kaburi angalia huyu mtu atakuwa tajiri, au kaburi ambayo angalia kaburi ambayo unajua huyu mtu alikuwa na pesa. Kwa hiyo unachukua mchanga, unachota kidogo, unakuja unachanganya na chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe itaondoa mikosi yote. Alafu utachukua chumvi ya mawe, utakuwa unaweka kwenye kona za ndoo, kona nne. Huku unaweka, unanuia maneno, unaanza kusema bahati shukamili, bahati shukamili, nataka nifanikiwe kwenye kitu fulani, nataka kuanzia leo niwe na pesa, kuanzia leo niwe mtu ambaye nimefanikiwa, kuanzia leo niwe mtu ambaye na makampuni, kuanzia nuia wish, una wish kitu ambacho unakitaka. It means kwamba unapo wish Yule jini ambaye umemchukua kaburini anaanza kuingia kwenye mwili wako, unakuwa unamuoga. Unamuoga. Kwa hiyo jini unamuondoa kaburini, unamuingiza katika mwili wako. Ina maana katika mwili wako nyota yake marehemu aliyokufa au yule jini pale, unakuwa unachukua watu. Kwa hiyo utajikuta unapendwa. Kwa wale ambao, kwa wadada ambao mnataka mpendwe na wanaume wenye hela, angalia kaburi ambalo huyu mwanaume alikuwa na pesa. Naenda pale kaburini, chota mchanga, chukua chumvi, zungumza maneno bati shukamili, bati shukamili, ila hivyo wewe mwanachama, kama sio mwanachama huwezi kujua. Alafu uchukue na ubani. Wadada ambao mnataka wanaume wenye hela au wanaume ambao mnataka wadada wenye hela kulelewa, wanaume sasa hivi ambao wapenda kitonga. Chukua mchanga kaburini, chukua chumvi, njoo chumbani kwako, zungumza bati shukamili, bati shukamili, namtaka mtu fulani mwenye hela. Lengo kama yule jini ataanza kukushawishi wewe, utakuwa unaoga, utakuwa unaoga. Chukua na ubani, ukichukua ubani nuia pale maneno, zungumza, zungumza, unazungumza, unaweka mawe chungu, unazungumza, unachukua na mshumaa, mshumaa mwekundu. Mshumaa mwekundu unachukua na udi, unachoma pale. Udi ule unakuwa unaongea maneno. Kuanzia sasa nataka mwanaume fulani akili yake iwe hapa. Na kuanzia sasa nataka utajiri fulani. Kuanzia sasa nataka niwe kama fulani. Nataka fulani anipende. Nataka fulani nimteke akili, nimweke ndani, akae hivi. Nataka mke wangu anisikize mimi, asipate mtu mwingine, danga jingine. Yaani hivi na hivi, hivi na hivi. Paka ule ubani udi utakapokuja kuisha. Muda ule ubani umeweka pembeni moshi, kwa hiyo majini yanafanya kazi. Na sisi huku tutakuwa pia tunakuombea ibada zetu. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo. Ina maana baadaye hapo ukimaliza utakuwa unaoga sasa chumvi pamoja na ule mchanga. Unapokuwa unaoga nyota yako unazidi kung'arisha. Hata kama unataka utajiri, utajiri wa watu uko njia panda. Sasa nakupa siri ambazo unaweza kuwa mtu mwenye upate madili ya pesa, kuiba pesa za watu kupitia majini, ila mpaka uwe Freemason. Chukua mchanga wa kaburini au mchanga wa njia panda uzoe. Ukisha mchanga wa njia panda lazima uwe na mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi uwe nayo. Kwa ule mchanga unachukua unamimina kwenye, unachukua kwanza kabisa kabla ya mchanga. Kuna kitu nataka kuzungumza hapa. Nataka kukisahau lakini nali.